Shalom, shalom, shalom. Na Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja. Mimi nimekuja mbele zenu, au watazamaji mnaonitazama, mnisikilize kwa makini. Watu wengi au binadamu wengi wanafeli kwa kutojua ukweli, na wale wanaojiweka juu wanajua ukweli, unakuta hawajui kitu. Tatizo la binadamu wengi ni watu wanapenda kujiweka juu, ni watu wanapenda kuficha ukweli, ni watu wanajiweka juu, ni watu wanajiweka kwenye nafasi sio za kwao. Kitu kingine nataka niwashauri ni kwa sababu binadamu wengi wamekosa mafundisho ya ukweli, mafundisho sahihi. Kutokana wale wanawafundisha hawajitolei mfano kwa watu wengine. Nitaongelea sana sana kuhusu Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Mnisikize vizuri. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Na kwa wasomaji waliosoma au sisi tunaoendelea kusoma, kipindi wameiba sanduku la Mungu. Sanduku la Mungu ndio kulikuwa kuna kitabu cha Mungu ndani ya sanduku. Sasa waliiba sanduku wakachukua na kile kitabu. Ndio maana wengi wanaandika maandiko tofauti, yanataka kufanana, lakini siyo yale maneno ya Mungu. Wanafanya kopi. Ndio maana dunia tunayoishi kila kitu kinafanyika ni kopi. Munisikize kwa makini. Sasa wamechukua original wanafanya kopi. Sasa Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Ndio maana kuta Biblia inawachanganya watu wengi. Na wale sasa wamefanya kopi, walioandika, Mungu hajaandika Biblia. Hapana. Mungu hajaandika Biblia. Lakini kuna watu alizungumza nao akawaambia ukweli jinsi vilivyo. Sasa tukisoma Biblia, Biblia inatufungua akili tujue mema na mabaya. Ukishajua mema na mabaya, wewe kitu cha kwanza ni kuweka mbele aliyekuumba ni nani. Munisikize vizuri. Uangalie imani ulionayo. Tunajua kwamba ukifanya mabaya kwa mtu mwingine ataumia. Ni hivi, kama mimi Prophet James Ndayishimiye hapa, napenda kufanyiwa mazuri, ndio yananifurahisha. Lazima nijitahidi nifanye mazuri yanayowapendeza watu wengine. Lazima nijaribu nifanye mazuri yanayompendeza aliyeniumba. Kama we imani yako inakupeleka umeumbwa na mti, umeumbwa na ng'ombe, sawa. Lakini tunayejua ni Mungu mmoja aliye hai. Na msifike mbali sana kufuatilia mambo ya Biblia, eti Biblia inatudanganya, inafanya nini? Wewe mahali ulipo utafakari mara mbili ndani yako we mwenyewe. Kabla hujafanya jambo unasikia sauti mbili, fanya usifanye. Na tunajua ya kwamba kuna shetani na kuna Mungu. Ukishafuata ile sauti ya kwanza, sema ufanye, na unafanya na mtu anashukuru, ujue hiyo ni sauti ya Mungu. Ukisikia ile sauti inayokuongoza wewe mwenyewe ufanye yanayokufurahisha wewe, uwe makini. Kwa sababu shetani, ukisoma Biblia, shetani anataka kufanya yale yanayompendeza yeye. Na mambo ya shetani ni mambo mabaya. Kwa mfano kuzini, kuiba, kuua, kutukanana, uchawi, mambo kama hayo.
Ni upande wa shetani. Kwa sababu ukifanya mambo yote yanayomuumiza mtu mwingine, ujua hayo ni mambo ya kishetani. Ukifanya mambo unaona yanamulizisha mtu mwingine, hayo ni mambo ya Mungu. Shetani anaweza kukutumia wewe na Mungu akakutumia wewe. Leo kafanya vitu vinawafurahisha watu, kesho kafanya vitu vinakufurahisha wewe mwenyewe. Shetani anatumika ndani ya mtu na Mungu anatumika ndani ya mtu. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba Baba amo ndani mwangu na mimi nimo ndani mwake. Roho tunatumia ni za Mungu, shetani anabadilisha. Shetani, sikilize niwaambie, shetani habariki mtu. Shetani haumbi mtu. Hapana. Lakini anabadilisha kwa sababu anataka kufanya yanayofanana na mambo ya Mungu na mapenzi ya Mungu, kwa sababu na yeye ana nguvu. Biblia ukiisoma, useme ukiisoma ndio unapata nguvu. Biblia inasomwa na kila mtu. Waganga wa kienyeji wanaisoma. Wachawi wanasoma Biblia. Wafrimasoni wanasoma Biblia. Waganga wa kienyeji wanasoma Biblia. Wizi, majambazi, matapeli wanasoma Biblia. Inatokana na wewe, kile kimo ndani mwako kinakuongozaje. Ukisoma Biblia umejifundisha nini? Mnisikie vizuri. Na wale walioandika, waliotofasiri hiyo Biblia, kila mtu ametofasiri na mawazo yake. Kuna aliyotofasiri kuongozwa na Roho Mtakatifu, na kuna aliyotofasiri kutumia akili yake, na kuna aliyotofasiri kutumiwa na nguvu za kishetani. Jambo lingine nataka niwashauri tena. Kwa nini binadamu wengi tunafeli? Mawazo yangu sio mawazo yako. Mawazo yako sio mawazo ya mtu mwingine. Sasa watu wengi wanafeli ya kwamba, oh, mimi Prophet James Ndayishimiye, jinsi ninavyopenda kusaidia watu, jinsi ninavyopenda kusema hadharani, jinsi ninavyopenda kukemea dhambi, nataka na yule afanye hivyo. Hiyo haiwezekani. Nitawatolea mfano. Mdogo wangu ni mtu anapenda wanawake weupe, na akipenda wanawake weupe, na yeye alitaka na mimi nipende wanawake weupe. Unisikize vizuri, lakini mimi na mawazo yangu na yeye na mawazo yake. Halafu yeye ni mtu anapenda kumsikiliza mwanamke kuliko mtu yoyote. Mimi ni mtu napenda kusikiliza, sio eti ni mwanamke tu, hapana. Namsikiliza mtu yoyote, lakini ndio na tafakari sasa yale niliyosikia. Yeye mdogo wangu ni mtu anapenda kufuatilia ndoa za watu au mahusiano ya watu. Mimi sipendi kufuatilia mahusiano ya watu wengine. Unaona tuko tofauti. Sasa dunia tunayoishi, mtu yoyote anataka vile anavyovipenda na wewe uvipende. Lakini wewe unavyovipenda Yesu avipende. Unaona hapo ndo kuna matatizo. Kwa mfano nataka ninunue gari na napenda na mtu anunue gari. Hivyo haviwezekani ndugu zangu. Anaye uwezo wa kufanya hivyo ni Mungu aliye hai. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kitu kingine nataka niwashauri tena. Biblia ikikataza kuabudu masanamu. Nyakati tunaishi makanisa mengi unakuta kuna masanamu ndani ya makanisa, nje ya makanisa, wengine kwenye manyumba kuna masanamu. Eti wamemweka Yesu. Ile ni sanamu, msiabudu sanamu, masanamu. Munisikize vizuri kwa makini. Usiweke eti ni picha ya Yesu nimebandika hapo. Ile ni sanamu. Msiabudu masanamu.
Kitu kingine na washauri wana wa Mungu aliye hai, muwe mnatumia neno la Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amekuja kutupigania. Ametumwa na Mungu aliye hai kutupigania. Ngoja niwaambie kitu kingine watu wengi, mimi jinsi Mungu aliye hai alivyoniambia. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amezaliwa kama wewe ulivyozaliwa, lakini alichaguliwa na Mungu aliye hai. Munisikilize vizuri, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amezaliwa kama wewe ulivyozaliwa, ndo akatumwa na Mungu na akapewa uwezo na Mungu aliye hai. Yaani wenye masikio wanisikilize vizuri na mtaelewa. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai amezaliwa kama wewe ulivyozaliwa, akachaguliwa na Mungu, akatumwa na Mungu, ndo akapewa nguvu na uwezo na Mungu aliye hai. Kuna siri nyingi hawajaandika tangu na miaka 12 kisha miaka 15, kuna siri nyingi. Sasa watu wengi wanaabudu Yesu Kristo kama yeye ndo Mungu kila kitu. Mungu aliniambia wana wa Mungu niwafikisheni ujumbe. Tumia neno la Yesu Kristo mwana wa Mungu kwa uponyaji, kwa kupiganiwa. Akupiganie, akuponye. Anayebariki ni Mungu aliye hai. Aliyekuumba ni Mungu aliye hai. Sasa watu wengi hawajibiwi kwa sababu wanasema tu Yesu Kristo, Yesu Kristo, nibariki, nilinde, nifanye hivi. Hapana, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ametumwa na Mungu aliye hai, akapewa uwezo na Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye kuitwa yeye ni Mungu ni kwa sababu zamani kulikuwepo miungu. Sasa amewazidi hiyo miungu, ndio maana anaitwa Mungu. Mtafakari sana. Mimi niko hapa kuwashauri na kuwafundisha kwa sababu nawapenda. Hata kama usome Biblia, Mungu aliye hai aliniambia kwamba niwafikishie ujumbe ya kwamba kitu kikubwa ni kujitenga na dhambi. Kujitenga na dhambi, kukemea dhambi, kuwa na upendo na kumheshimu Mungu aliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ametupigania, na kwa damu yake iliyomwagika msalabani Golgotha ndio uponyaji. Huwezi kufika kwa Mungu aliye hai bila kuongozwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa niwaombe, mkiwa mnaomba muwe mnatumia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, muwe mnamuita Mungu aliye hai, na jina lake anaitwa El Elyon, God Most High. Ndugu zangu wapendwa, munisikilize vizuri na video hii muisambaze kwa kila mtu. Mimi niko hapa kuwashauri na kuwakumbusha na kuwafundisha na kuambia ukweli. Dunia tunayoishi, tunaishi na minyama wenye unaweza kuona ni binadamu, kumbe wamevaa ngozi ya kiubinadamu na sio binadamu. Wenye wako upande wa shetani wanafanya mabaya wakati wanaona ni mazuri. Sisi tuko upande wa Mungu aliye hai, tunafanya yale mapenzi ya Mungu aliye hai, lakini wale wengine wataona kama tunafanya mambo mabaya. Unaona jinsi sisi tulioitwa na Mungu aliye hai, tunayejua siri za Mungu, sisi Wale wa shetani wanatuona kama sisi ndio wafanya mabaya, na watu wako upande wa shetani sisi ndio tunaona wao ndio wanafanya mabaya, lakini nafasi yao upande wao wanaona kama wanafanya mazuri, na sisi upande wa Mungu aliye hai tunaona tunafanya mazuri. Ndio maana kuna vita. Sasa wewe sikiliza roho yako, haijalishi unaenda kanisani, huendi kanisani, hufanyi nini, sikiliza roho. Sikiliza hizo sauti mbili, sauti mbili unasikia ndani yako ya mwili wako, ndani mwako, inayokuambia fanya, usifanye. Uangalie, je, unafanya mazuri yanampendeza Mungu au unafanya mazuri yanayokupendeza wewe? Haya ndio nilikuwa nayo. Kwa mtu yote amenisikia na kuyasikia na kuyafanyia kazi, Mungu awabariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.